Bwana kwa mioyo yetu yote, kumrudia Bwana kwa mioyo yetu yote, kwa sababu hatujamrudia Bwana, hiyo ndio inayofanya tunasukwasukwa huku na huku. Bwana asifiwe. Khulwa khubera khurafunyira Nasaye, ebyo nibyo birerekanga roho nichirusubya subya eno nende eno, mara chirula umasino, mara chirudire endi, kwanza khare singa wemire ano endi. Khulula ekulo siro, ndareyarisiakho chindolo, ndisojibanga sa maswali. Buri nibali khudiranga mundu nibamurera ano, nibabola mbu muhubiri ariena, nibandeba mbu muhubiri milimo kia uli nekiri. Njibe nimbara mbu ndakhamala ndakhabwao, khandi bandera khuwundi. Muhubiri milimo kia uli nekiri. Kharo lero ndisokholanga bwalimu. Bwana asifiwe. Sakira ndakhabola mbwe nyemano khulwa inyanga ya lero, ili summarize makhuwa ako, ili omanye milimo kiao, ni khandi omufunyire Nasaye. Ewe nibili mbu Nasaye yakhulanga kweli wamanya milimo kiao. Ni nibili mbu siwamanya milimo kiao, basi wakhola makosa makhongo sana. Khulwa khubera khulwe sikha esio siakhulangira, nisio sikha sia wakharebere olwamberi, mbu ese milimo kiange nekiri. Bwana asifiwe. Ata Nasaye niyalanganga mundu nga Yeremia, yamulanga nasiri mwana mudidi kabisa. Mpaka Yeremia yachaka obola mbu, Nasaye, ese siri mundu mudidi, sinyala okhola milimo kiori khundumanga ekio. Nasaye yamubola mbu, ese marire khukhuchagua. Nisiyamubola mbu khuchague sa, abula khuchague obe nabii wa mataifa. Bwana asifiwe. Alangwa mbu international prophet. Khuli nende local prophet and the international prophet. Nasaye yalanga Yeremia abe international prophet nasiri mwana mudidi kabisa. Njichangakho sigomero sikha sindi. Bwana asifiwe. Ndolangayo ariyo kijana mudidi owikhalanga khumadhabahu aria. Abechanga mzee maombi. Bwana asifiwe. Ye niye waruhusibwa khwikhala sa aria yong'one, nibili mbu bandu bokhuchaka ei level ya assembly nibanina akulu baumao. Oyo niye wikhalanga sa akulu ao yong'one, yong'one. Bwana asifiwe. Haro esio ni sila sia Nasaye yara mukari waye okhulula buyere. Haro wesi nibili mbu Nasaye yakhulanga, wakhamurebere khulwa ebikha ebio mbu yakhulanga okhola si. Niwakhamanyire sila sia yakhulangira okhola. Mpaka lero sikhwakhabere khusifundisanianga khumakhuwa ngako, khwakhabere khusuda imberi. Ewe orenya okhola jukumu liao niwe oli khurufunyanga inyuma. Bwana asifiwe. Sasa nitaongea kuhusu habari ya kumrudia Bwana kwa mioyo yetu yote. Unaposikia kitu ambacho kinaitwa moyo ni nini? Moyo ni kitu ambacho kimeumbiwa ndani ya mwanadamu, ijapokuwa kinaonekana kama nyama iliyoko hapa kifuani. Bwana asifiwe. Lakini moyo kiroho sio nyama iliyoko hapa kifuani. Moyo wa mwanadamu huwa umebeba kitu ambacho kinaitwa maamuzi. Bwana asifiwe. Moyo wa mwanadamu huwa umebeba kitu ambacho kinaitwa maamuzi. Moyo wa mwanadamu huwa umebeba kitu ambacho kinaitwa hukumu. Moyo wa mwanadamu huwa umebeba kitu ambacho kinaitwa kufanya mambo kwa hiari, kupenda, kutopenda, kuchukia. Hivyo vitu vyote vimekaa ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa unaposikia moyo wa mwanadamu, siku zote huwa una shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nitaongea kuhusu habari ya Yeremia 17, mtu anisomee kuanzia 10, kuanzia 9. Tuone moyo wa mwanadamu ni nini na umeumbwa nini na huwa unafikiria vipi. Yeremia 17:9. Nina maandiko tu mawili peke yake leo, alafu nakaa chini. Sitatumia muda mwingi. Nitatumia muda mchache sana. Aliyepata asome Yeremia 17:10. Naongea kuhusu habari ya kumrudia Bwana kwa mioyo yetu yote. Kwanza tuangalie moyo, ndipo tujue tutamrudia vipi Bwana. Soma.
Kitabu ni nabii Yeremia 17 kuanzia 10 inasema 9 yasema hivi.
Kuanzia 9. Ndio.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Omwoyo kwa mwanadamu kubechanga sindu sia ajabu sana. Kunyala kwakhubeya, khandi kunyala kwakhura khungira ya Nyasaye. Kharo Biblia ibola mbu mwoyo kwa mwanadamu chinyanga chiosi sikuelewekanga sa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wesi inyanga ya lero nga wichira ano, mara omanye mbwe omwoyo kuli mukari wao, kuli nende kalia ke kuli khuparanga. Undi yekhale sana, lakini kupara bialekhere ingo. Bwana asifiwe.
Amen.
Undi yekhale sana, lakini kupara ulia mundu wabakosana naye. Undi yekhale sana, lakini kupara kalia makhuwa keborere kulo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu huwa ni mdanganyifu kuliko vyote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Orecha wakanya moyo kwao kwa kubeya. Endelea.
Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Tena inasema ni nani awezaye kuutambua? Omanyire esikeranga nikhuranyala otambua mioyo kia bandu ni sina? Bakhubola mbu mwoyo kwa mwanadamu kulimo echipeji chesitabo. Olingalanga mapeji kesitabo. Nofunula rilala, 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 nomanya sitabo sibola sikose. Lakini sikha sindi ofunula kagirana kabiri alala, kabira. Sikha sindi ofunula sikha sindi kagirana kadaru. Haro sikha sindi mwoyo kwa mwanadamu nakutwa kuchungusia, onyala khwanyola mbu biliwo bindu bili khubiranga katikati yao biorali khutambwanga mumwoyo okwo. Sakira olola nabii uno yakhecha yakhudira, yakhwira khubendera, yakhubolera kaike yakhubolera. Wiche wafunya khwikhala khandi undi yacha khudira khandi yakhwira khubendera aria, akhufunya khubendera aria. Ni kwa sababu mwoyo kwa mwanadamu kulimo chipeji mukari wako. Sakira bakhubolera mbu kuli nende obulwaye buria obwekisirira, obukhumalanga kala kala. Onyala khulingalanga lwande lulayi lwo mwoyo, lakini wibirire khulinga lwande lubi lwo mwoyo. Bwana asifiwe. Haro chinyanga chiosi bandu benyanga sa Nyasaye alomalome kuhusu amakhuwa malayi mubulamu bwabwe. Lakini Nyasaye nalomalomakho makhuwa mabi akali mubulamu bwabwe nibakasirika. Nibamala nibabola mbu eyo sibere Roho wa Nyasaye. Eyo sikhuyamina. Ibirire muwina. Bwana asifiwe.
Amen.
Olola banadamu chishida chia bali nacho da, bareba mbu ibirire muwina. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi ya moyo. Endelea umalizie moyo.
10 yasema hivi, mimi Bwana nauchunguza moyo, navijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba mimi Mungu ninauchunguza moyo, tena ninavijaribu viuno, ili kumpa kila mwanadamu haja za moyo wake. Nyasaye niye opimanga mioyo. Nabukula mwoyo kwao namala nakura khuratili, namanya mbu onaba wina. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyasaye niye walola Daudi nasili mwana mudidi, nalola mbu anyala khuchunga bandu baye mu Israeli. Namala namuberesia bufalme. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyasaye niye walola omundu olangwa mbu Samueli nasisiri mwana mudidi. Namala nachaka olomaloma ninaye, ata Samueli naramanya isauti ya Nyasaye. Khulwokhubera yali amarire okhulola mwoyo kwaye, mbwe anyala khuchunga bana ba Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Haro Nyasaye niye ochungusianga mioyo kia wanadamu. Nyasaye niyenya okhuchagua, akhuchagua sa nende bandu sibenya. Khulwokhubera amarire ochungusia esili mukari wao. Sakira yakhuchagua ewe narekha uno. Bwana asifiwe.
Amen.
Ewe wabola mbu onaba uno, ne uno abola mbu abe uno. Ne khandi notema mbu onakhola sio undi, olola mbu sonyala kabisa. Ne khulwokhubera Nyasaye before akhuchague, yachungusia mwoyo kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haro Nyasaye niye ochungusianga mioyo kia wanadamu. Haro mwoyo okwo kwa Nyasaye achungusianga okwo, siliwo sindu sichanga nisikwefwala, silangwa mbwe sirima. Nisiakhamala okhwefwala nikharo kulula khulaini ya Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikwamala khulula khulaini ya Nyasaye, kharo nikucha kinyume nende Nyasaye. Lakini lengo la Nyasaye siliali mwoyo kwa mwanadamu kumurekhe ama kuche kinyume nende Nyasaye. Nosoma sitabo sia Yeremia 2:5, Yeremia Nyasaye amurebanga liswali, mbwe mborerekho ewe, bababao nende bakukao balola sina sibi khwesie esie Nyasaye mpaka mwishowe banjukia? Bwana asifiwe.
Amen.
Nyasaye areba Yeremia liswali, mbwe ewe Yeremia, bababao nende bakukao balola sina silia sibi khwesie mpaka banjukia esie Nyasaye? Omanya aliwo omundu yachukia Nyasaye? Siyakosana nende ewe mwanadamu, nomureba mbu ewe, wawachukiakho kabisa mubulamu bwao okhirakho buli sindu khusialo khuno ni wina? Nabola mbu esie nachukia sa ni Nyasaye soyo, owabola mbu anambarikia nisisandanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani yachukia sa Nyasaye naturally. Lakini chishida chiosi ni kwamba khuli nende sirima silia esikholanga sina, esifunikhanga emioyo kia wanadamu. Sakira lero mbore mbwe ndakhoyala kuhusu habari ya rarueni mioyo yenyu mukamrudie Bwana. Khwenya khufunyira Nyasaye khubirira mu mioyo kiefwe. Khulwokhubera lawama ya Nyasaye imalire khuba ikhongo mukari wefu. Mpaka khukosane ninaye, mpaka sikhusicha khulaini ndala, mpaka arulola khuchakire khuba nga bandu bakhiama. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Somere Yoeli 2, Yoeli 2:10. Khuringale mbwe Nyasaye abola khumufunyire munjira si. Khwamala khumanya mbu mwoyo kwa mwanadamu kuli kurie, ni kufwananga kurie. Khumala khumanya mwoyo kwa mwanadamu kunyala kwacha kurie khu Nyasaye, ni kunyala kwarekha kurie Nyasaye. Khandi khwaitsa khwalola mbu mwoyo kwa mwanadamu kulimo chikurasa. Moyo wa mwanadamu una kurasa nyingi sana. Wakati unachunguza moyo, zingine zinapita, zingine zinaonekana. Bwana asifiwe.
Amen.
Yoeli 2, anzia 10.
Ni Yoeli.
Anzia 12. Teremka tu 12.
Yoeli 2:12 inasema mwaliko wa kutubu.
Mwaliko wa kutubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Omurwe kubola mbu mwaliko wa kutubu. Ndakhana okule ibibilia yao, okulengekho ibibilia ilikho headlines. Ikhukhonyanga khuelewa bindu bingi ebili mu Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaliko wa kutubu ni upi? Soma.
Inasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kukombolewa.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuombolea. Bwana asifiwe. Ama kuomboleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyasaye abola mbu khumufunyire. Khumufunyire mukhulama. Khulame muno, ili khukonye bweni bwa Nyasaye. Siba mulamire ano bilayi sana. Mpaka Nyasaye yabola mbu, ijapokuwa mwakhalama ano bilayi sana, lakini mara khumanya mbu lero sa nilio mwalama mwisho. Khandi mwiche lekha inyumba ino idong'e ikhaya mpaka khandi eiwiki yindi. Bwana asifiwe.
Amen.
Khusina abolere endio? Ni kwa sababu ali khuchungusianga mioyo kieng'we. Kiramufunyira bilayi. Sikha sindi noma isukuli yokhola lwanyi eyo. Inyumba ino ibechanga sana chinyanga chiosi mpaka isukuli. Wingirakho mukari muno, wasigamakho ano walomaloma nende Nyasaye nibili mbu obirire ingira ino, khandi wamala wecha khusukuli chiao. Khulwokhubera khale khwakholanga khurio, ese nindakhengira mukanisa muno ndalolanga endio. Mpaka khwicha khukanisa khuno khusuba mundu ndalichingi bio mukanisa. Bwana asifiwe. Lakini khulwokhubera mioyo kiefu kifunyire ale, kikhayire khufunyira Nyasaye. Ata bindu biokhubola mbu khwichanga khulirira Nyasaye biosi bibwere. Bwana asifiwe.
Amen.
Bibyama mbu khufunga biosi, mafunga kosi khwibirire. Ne Roho chakharubanja muno bifunga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao bindu biokhulirira Nyasaye bibwere, bindu biokhufunga bibwere, ebindu biokhulama bibwere. Ebindu ebio nibio bikira Nyasaye narulauma, nabola mbu emioyo kiefwe kimare khwefwala sirima. Sakira nabola mbu khubadilishe chingira echo chiosi ili khumufunyire. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
13 inasema, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia ibola mbu, rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Echingubo murekhe chibe sa chindayi, wala muradirakho. Abula mioyo kieng'we kino kiembabolera mbu kili nga chipeji chesitabo kino. Niakio Biblia ibola mbu murandule randule mioyo, yani mupekue pekue, mufunule funulemo, ili munyale khumufunyira Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana. Ehe.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu.
Ndio.
Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, ni mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Asante sana.
Naye hughairi mabaya.
Asante sana. Kaa chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibiblia ibola mbu isababu ikira murandule mioyo kieng'we, nimumala nimufunyira Nyasaye. Ibola mbu Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Yani, eng'we nibili mbu mukonyanga sisa sia Nyasaye, munyala mwasinyola khulwa khurandula mioyo kieng'we nende khufunyira Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nibili mbu mwenyangakho sirekhero sia Nyasaye, nibili mbu mwenyangakho ibaraka ya Nyasaye, nibili mbu mwenyangakho amani ya Nyasaye, nibili mbu mwenyangakho inema ya Nyasaye mubulamu bweng'we, bili mbwe munarandula mioyo kieng'we ili mwekalukhasie, ili munyale khufunyira Nyasaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ne sindu sili khuleranga ishida, sindu khubola mbu mwoyo nio kuli ne ishida. Nyasaye ali tayari okhubarikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu yuko tayari kuwabariki, lakini mioyo ya mwanadamu ndio ina shida. Moyo wa mwanadamu ndio una shida. Mungu hana shida. Sasa ili upate baraka ya Mungu, inabidi urarue moyo wako, wala si mavazi yako. Uweze kumrudia ili njia zako zibadilike, ili maisha yako yabadilike. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Khusialo khuno, omwoyo kwa mwanadamu kulimo account chibili. Nimbola account, muli khuelewa, simbolanga ye banki ya. Yani, kulimo ebifungu bibili. Somere Luka 6:45 ndio malao. Omwoyo kwa mwanadamu kulimo account chibili. Bwana asifiwe.
Amen.
Account chibili chino, niyo chiendakha ningalekho nimala ninjikhala asi nchoba mare makhuwa kange karero. Lero ndekereshe sa.
6:45 Luka inasema, Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Makhuwa ako kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia imala ibola mbu kisima Matamu na maji machungu. Lazima wewe ni mmoja katika hivyo visima viwili. Ehe, endelea.
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Na mtu muovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Bwana asifiwe. Sasa katika dunia hii tunayoishi kuna wanadamu makundi mawili. Kuna wanadamu ambayo wana moyo mzuri na kuna wanadamu ambao wana moyo mbaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuli nende wanadamu balia bali nomwoyo mulayi, nibamala khubirira mumwoyo mulayi kwabwe okwo khuyinianga matunda malayi. Nikhuli nende wanadamu balia abali nende mwoyo mubi, nikhubirira mumwoyo kwabwe mubi okwo bayinianga amatunda mabi. Bwana asifiwe.
Amen.
Harano khunyanga ya lero chagua mbu wenya khuba nende mwoyo sina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbu wenya khuba nende mwoyo sina? Wenya khuba nende mwoyo mulayi kose wenya khuba nende mwoyo mubi? Maliza.
Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, acha iendelee. Na hata hapa kazi ya Roho Mtakatifu bado inaendelea, sababu Roho Mtakatifu hufanya kazi kwa makundi tofauti tofauti. Rudia.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Ndio.
Na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu.
Ndio.
Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Efwe nikhwenya omanya mbu esili mumwoyo kwao nesiri, sorusange sa munwa. Efwe khuwulira sa kali nga mumunwa kwao. Khubera mwoyo nikwamala oluma munwa niye kubolanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Ewe opara mbu munwa kwao kwakhalomaloma lifwa bulamu bwaba mumwoyo kwao? Binyalikhana kweli? No munwa kwao kwakhalomaloma bulamu lifwa liaba mukari wao kweli? Sasa kile kiujazacho moyo huwa kinatoka kwa mdomo. Efwe nikhulinga munwa kwao, nikhumanya sina esili mumwoyo kwao. Sasa Mungu anaposema mrudieni kwa mioyo yenu yote, anamaanisha ya kwamba mubadilishe njia zenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anamaanisha ya kwamba kama moyo wako una hazina ile mbovu, ibadilishe iwe hazina njema. Anamaanisha ya kwamba kama moyo wako ni ule moyo wa jiwe, ondoa huo moyo wa jiwe ndani yako ili uweke moyo wa nyama. Ndio sababu mioyo ziko aina mbili. Kuna moyo wa jiwe na moyo wa nyama. Moyo usioweza kubeba neno la Mungu ni moyo wa jiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Moyo usioweza kuvunjika na kubondeka ni moyo wa jiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna ule moyo wa nyama ambao ni moyo ambao unaweza ukabeba neno la Mungu, moyo ambao unaweza ukabeba mazuri ambayo Mungu anataka mwanadamu awe nayo. Sasa siku hii ya leo, kile kitu ninakuomba ni kwamba mrudie Mungu. Mrudie Mungu kwa moyo wako wote. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Ezekiel anasema ya kwamba, kitabu ni Ezekiel 18:18. Hebu nisomee hicho. Ezekiel 18:18. Inasemaje? 18:27. Soma 27. Tena na 18:18.
Ezekieli 18 kubwa ndogo 27 inasema,
Hey.
Tena mtu mwovu atakapoghairi na kuuacha uovu wake alioutenda, na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai.
Ndio. Achia. Bwana asifiwe.
Amen.
Tena mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataiponya roho yake, nayo itakuwa hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Harano bili khwewe mwene. Onyala khwamua khukosia bulamu bwao milele, ama wamua khuwonia bulamu bwao milele. Khulwokhubera ibili mbu oli mundu mubi, ni kweli khuli bandu babi, khulwokhubera Nyasaye aruringare nalola mbu khuli bandu babi, khuli khupotoka, khuli khuchia kinyume nende chingira chaye. Sakira asabire inyanga ya lero khukalukhanie mioyo kiefwe, nikhumala nikhumufunyira. Haro ibola mbu mtu mwovu atakapogairi na kuacha uovu wake aliyoutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataiponya roho yake, nayo itakuwa hai. Leo uwe